Karibu mwanamichezo kwenye chaneli yako hii pendwa ya michezo. Hapa ni Yoven TV na wewe ni wa thamani sana na unastahili taarifa zote zenye ukweli na uhakika kuhusiana na soka letu la Tanzania, Afrika na hata dunia kwa ujumla. Na leo hii tupo Tanzania na Tanzania tuko ndani ya Young Africans. Leo hii kuna taarifa ambayo imetoka mpya kuhusiana na Khalid Aucho, ambapo Engineer Hersi Said ameweza kuthibitisha ama kuongea machache kuhusiana na sakata la Khalid Aucho kurejea tena ndani ya Young Africans. Engineer Hersi Said ameweza kusema kuwa Young Africans pindi walipokuwa wakimsajili Khalid Aucho, hakuna mtu ambaye alikuwa akimjua Khalid Aucho kutoka Tanzania ama ligi ya Tanzania bara, na hivyo Young Africans huwa ni kitovu cha wachezaji kufanya vizuri na hatimaye kuwa na majina makubwa ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania. Khalid Aucho amelitaja kuwa ni jina namba 2 ambalo Young Africans wamelizalisha na kuwa kubwa kwa kipindi hiki ndani na nje ya ligi ya Tanzania. Na hivyo basi amesema kuwa katika utaratibu ambao Young Africans wamejiwekea ni kuhakikisha kuwa kama kuna mchezaji yoyote muhimu ama mchezaji yoyote ambaye Young Africans watamhitaji kuendelea kusalia ndani ya Young Africans, basi huwa hawasiti kufanya hivyo. Akiwataja mfano wa Pacome Zouzoua ambaye ameweza kuongezewa mkataba, Duke Abuya na wengine wengi ambao wameweza kuongezewa mkataba. Amesema wote hao wameongezewa kutokana na kwamba matumizi ama mapato ya klabu yanaendana na mshahara ambao wao wamekuwa wakitengewa, na hivyo basi kama kutatokea na mshahara ambao utakuwa unaizidi klabu uwezo, basi mchezaji huwa anaruhusiwa kuondoka ndani ya Young Africans na kwenda timu ambayo atakuwa amehitaji. Kwa hiyo kwa upande wa yeye amesema kuwa kwa upande wa Khalid Aucho, swala la Khalid Aucho ni kwamba Young Africans kupitia kwa Hersi Said amesema wao hawana shida na Khalid Aucho, na kuondoka kwake Young Africans ilitokana na mpishano wa kimaslahi ambapo yeye alikuwa akihitaji nyongeza ya bonus na pia alikuwa akihitaji nyongeza ya mshahara katika msimu ujao utakaoanza, na pia alikuwa akihitaji nyongeza ya miaka ama asajiliwe kwa zaidi ya miaka miwili, ambapo Young Africans kwa jinsi walivyoona umri wa Khalid Aucho pamoja na hali yake ya majeraha ya mara kwa mara huenda ikaigharimu timu, kwani beki Yao Kouassi naye bado ana majeraha ila yupo ndani ya timu na anaendelea kulipwa kama kawaida. Kwa hiyo Young Africans wamesema kuwa kwa upande wa Khalid Aucho, Engineer Hersi Said amesema kuwa swala hilo la Khalid Aucho kurejea linawezekana na hakuna mchezaji ambaye atapenda kurejea ndani ya Young Africans kama alikuwa na mchango mzuri na akanyimwa. Kwa hiyo amesema kwa upande wa Khalid Aucho huenda akarejea na hakuna tatizo la kurejea kwake ndani ya Young Africans. Mchezaji huyu Khalid Aucho ni mchezaji ambaye ni muhimili mkubwa sana kwenye eneo la kiungo mkabaji, na mchezaji ambaye amesajiliwa hivi punde ambaye ni Moussa Balla Conte kutoka CS Sfaxien ya huko Tunisia bado hajaingia kwenye mfumo wa kocha Romain Folz, na pia bado hajaonesha makeke kumzidi Khalid Aucho ama kumfikia level ya Khalid Aucho ambaye alikuwa akionyesha kiwango chake uwanjani. Na hivyo basi kwa upande wa michezo ambayo amecheza Young Africans na mchezaji Moussa Balla Conte yupo, ni mchezo kati ya Rayon Sport dhidi ya timu ya Young Africans, ambapo Young Africans walicheza na timu hiyo na Young Africans waliibuka na ushindi wa goli 3-1, lakini gumzo likawa ni mchezaji ama kiwango cha mchezaji Moussa Balla Conte, ambapo wengi walishtushwa na kusema kuwa mchezaji huyu si mchezaji ambaye ataweza kuisaidia Young Africans katika msimu ujao, hususan katika sehemu hiyo muhimu sana ya kiungo mkabaji, kwani hakuna asiyejua kuwa kwenye timu kiungo mkabaji akipotea basi hakika safu ya beki ama safu ya ulinzi itapata tabu kweli kweli. Kwa hiyo katika hili Young Africans wameweza kucheza hizo mechi mbili, na kwa upande wa mechi ya kwanza dhidi ya Rayon Sport imeweza kuonekana kuwa bado pengo ni kubwa la Khalid Aucho. Kwa hiyo kwa upande wa timu nyingine ambayo Young Africans waliweza kucheza nayo katika mechi ya kirafiki ni mechi ya kirafiki dhidi ya Fountain Gate, ambapo Young Africans waliweza kushinda kwa takriban magoli 2-1, lakini tatizo ni lile lile, tatizo la ukabaji kutokea katikati likawa ni tatizo kubwa sana, kwani Young Africans walishinda kwa goli 2 lakini waliweza kuruhusu goli 1, goli ikiwa ni setup kutoka katikati ya uwanja kuelekea golini ambapo wakaweza kufungwa goli 1-0. Na hivyo basi Young Africans kwa mechi hizo mbili bado wasiwasi ni mkubwa katika eneo hilo, na Khalid Aucho pengo lake bado linaonekana, na wengi sana wanataka Khalid Aucho aweze kurejea ndani ya Young Africans, kwani ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kukaba na kupandisha mashambulizi hususan na pia huwa anasaidia kutoa assist na kufunga. Ikumbukwe kunako mchezo kati ya Simba dhidi ya Yanga, striker ama mfungaji akiwa ni Joseph Guede aliweza kutoa pasi ndefu, long range pass, ambayo ilimfikia mchezaji Joseph Guede na yeye kufunga goli, ambapo Simba Sports Club ililala kwa goli 2-1, na hivyo basi Young Africans wakaweza kuondoka na ushindi. Kwa hiyo Khalid Aucho ni mchezaji muhimu sana katika timu na ni mchezaji ambaye ana offer vitu vingi sana kwa timu katika hususan katika kukaba na pia kwenye kushambulia. Kwa hiyo watu wengi sana wameomba Khalid Aucho aweze kurejea tena ndani ya Young Africans, kwani bado Musa Bala Conte inasadikika kuwa hana fitness na uwezo wa kumfikia Khalid Aucho, na hivyo basi wengi wanaomba aweze kurejeshwa. Ikumbukwe kuwa katika hivi karibuni kutakuwa na mchezo wa ngao ya jamii, na kabla ya ngao ya jamii kuna Yanga Day. Yanga Day ambao ni siku muhimu ya kuadhimisha siku ya wananchi ama kilele cha wiki ya mwananchi, ambapo Young Africans huwa wanaialika timu kutoka nchi yoyote ile kuja kushiriki michuano hii ya Young, katika kushiriki siku hii ya Yanga Day. Kwa hiyo ikumbukwe Young Africans ndio utamaduni wao huo wa kualika timu na kucheza mchezo adhimu. Lakini katika siku hiyo pia sio tu mchezo wa mpira huwa unaadhimishwa, lakini kuna kuwa na burudani mbalimbali kutoka kwa wasanii, ambapo wasanii wengi huja kutumbuiza katika tamasha hili kubwa na adhimu kabisa Afrika Mashariki na Kati la Yanga Day, ambapo wananchi huwa wakisherehekea siku hiyo na kufurahi kwa pamoja. Siku hii huwa ni utambulisho wa wachezaji wapya na wachezaji wengine ambao wataendelea kusalia ndani ya timu. Kwa pamoja huwa wakitambulisha kikosi kizima cha timu ambayo itakuwa ikisalia ama ambayo itakuwa ikicheza ikiwakilisha Yanga kwa msimu ujao. Kwa hiyo baadaye Young Africans baada ya tarehe 12 Young Africans watakuwa na mchezo wa ngao ya jamii dhidi ya Simba Sports Club, ambapo ratiba na kanuni zimebadilishwa. Hapo awali kulikuwa na mchuano wa timu 4 ambapo zilikuwa mbili zikitoka mbili zikisonga mbele kwenye hatua ya fainali na kucheza hatua hiyo ya ngao ya jamii, lakini kwa sasa mambo yamebadilika na sasa ni timu mbili tu. Mshindi wa ligi atakuwa akicheza na mshindi wa FA. Ikitokea kwa mshindi wa ligi ndio mshindi wa FA pia, basi mshindi wa ligi atacheza na mshindi wa pili wa ligi kwenye ngao ya jamii, na hivyo basi Young Africans watakutana na Simba Sports Club moja kwa moja kukiwasha kwenye ngao ya jamii tarehe 16 mwezi wa 9. Na ikumbukwe kuwa kwa sasa mambo yapo karibu sana, kwani michuano pia ya kimataifa ya CAF Champions League ambapo Young Africans yupo inakaribiwa kutimua vumbi hivi karibuni, na hivyo basi ikumbukwe kuwa michuano hiyo Young Africans wamepania kufanya makubwa zaidi mwaka huu kwa kusajili wachezaji wenye majina na wachezaji wazuri. Kwa hiyo kinachosubiriwa hivi sasa ni ligi hiyo kuanza, na Young Africans kwa maandalizi ya pre-season ambayo wanaifanya katika viwanja vya Avic Town na pia huko KMC Complex, kuna matumaini ya Young Africans kufanya vizuri zaidi kwenye msimu ujao wa mashindano Ya CAF Champions League, kwani hata njia ya Young Africans kuelekea kwenye makundi imerahisishwa ama ni nyepesi kwa msimu huu, na Young Africans itakutana na timu ambazo bado ama hazina uzoefu kwenye michuano hii ya CAF Champions League. Usisahau kusubscribe channel hii ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote kuhusiana na soka letu la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Kuwa karibu na channel hii pendwa ya michezo, kuwa karibu na ulimwengu wa soka, kuwa karibu na ulimwengu wa michezo. Hii ni Yoven TV.